Sitaki kuona foleni manager hapa, sitaki kuona foleni kabisa. Mambo ya sababu sababu, sijui imeingia huku imetoka huku, hiyo sitaki. Nikiona foleni nikapigiwa na hawa jamaa zangu kwamba kuna foleni isiyoelezeka kutoka Mbagala kwenda Mkuranga, wewe tafuta kituo kingine cha kufanyia kazi, nitakufukuza hapa kwa sababu sitaki foleni. Tushateseka sana na foleni, kila mtu hapa ameteseka na hii foleni. Kweli si kweli jamani? Ni jambo linalotukera, limetuchosha. Kwa hivyo bwana manager, nataka uhakikishe hapa hakuna foleni, na hiyo sio kwako wewe tu, ni kwa mameneja wote nchi nzima, wakurugenzi kutoka TANROADS inaagiza mameneja wote nchi nzima, Dar es Salaam, Pwani, kokote, Mwanza, kokote kule, nikisikia habari ya foleni inalalamikiwa, wewe huna suluhu ya muda mfupi na ya muda mrefu, hufai kuwa meneja. Mvua zinakuja, sitaki kusikia barabara imekatika, watu hawana mahala pa kupita kwa sababu ya kwamba umekosa wewe suluhu ya jambo hilo. Hiyo nalo vile vile sitaki kulisikia. Kwa hivyo fanyeni kazi, msikae kimazoea, msikae kuona kwamba maisha ndio haya basi, watu wanapata tabu, watu wanataabika, watu wanahangaika, sisi tumerelax, tunaona kwamba ni sawa sawa tu. Hapana. Maagizo yangu hayo mawili kwa mameneja wote nchi nzima, foleni na mambo ya kukatika katika barabara, watu wanakaa masaa 5 barabara imekatika, kisa wewe ulikuwa hujaona siku zote, ukagui maana yake barabara yako. Tafsiri yake ni kwamba meneja ukagui ukauona wa hapa kuna udhaifu ambao huu udhaifu lolote litakalotokea panaharibika hapa, basi shughuli imeisha. Au barabara mathalan, barabara hapa kwetu Pwani ile ya kutoka Kibaha kwenda Morogoro, unakuta foleni kubwa sana, kubwa kabisa, inaanzia maili 1 inaenda mpaka unafika Mlandizi huko, wewe unataabika tu masaa na masaa. Lakini iko barabara ya zamani iko pembezoni huko mitaani inapita, iko ni kiasi cha kuiweka ile vizuri. Maana yake ni kwamba magari mengine yatapita kwenye barabara ile na magari mengine yatapita huku. Ikitokea barabara kuu imekwama, watu watapita huku pembeni. Ipo, wenyeji wote wenyewe tunajua kwamba ipo ile barabara. Kwa hivyo nataka nikuagizeni wakurugenzi, nifikishieni ujumbe kwa meneja wa mkoa wa Pwani ajue kwamba tunafahamu ipo barabara ile, aihuishe haraka sana. Mateso yale ya kwamba watu wanateseka masaa 3, malori yanafungana yanaanzia maili 1 Kibaha, picha ya ndege, misugusugu, mpaka mtu anafika kule Mlandizi. Kama ni mgonjwa hali yake inaharibika kabisa.
Upanuzi wa barabara Mbagala Rangi Tatu hadi Kongowe, gharama ya mradi ni bilioni 54.2. Mkandarasi ni Steel Corporation kutoka China, inasimamiwa na kitengo cha TEKU TANROADS. Mfadhili wa mradi ni serikali ya Tanzania. Mradi ulianza tarehe 19 Agosti 2025 na unatarajia kukamilika tarehe 12 Novemba 2026. Kwa hivyo mradi huu ni wa miezi 15. Kutakuwa na upanuzi wa barabara kutoka njia 2 hadi njia 6, ujenzi wa daraja interchange katika eneo hili la Kongowe. Mheshimiwa Waziri, hapa tulipo ndio ambapo kutakuwa na interchange.